Wakatumikia maashera na sanamu. Ghadhabu ikawajia Yuda na Yerusalemu kwa sababu ya hiyo hatia yao. Hata hivyo, akawapelekea manabii kuwarudisha kwa Bwana, nao wakawashuhudia, lakini hawakukubali kuwasikiliza. Kwa nini ulipata matatizo? Asilimia kubwa ya matatizo ambayo umeyapata ni kwa sababu ya kumwacha Mungu, sababu ya hatia. Unaweza ukawa ni wewe au waliokuzaa walimwacha Mungu. Walipomwacha Mungu wakageukia miungu. Ghadhabu ya Mungu sasa ikawaka juu ya watu hao. Ndivyo tunavyoweza kuona hata sasa. Wewe kabla hujampa Yesu maisha yako, ulikuwa unatumikia nini? Ulikuwa unamtumikia nani? Baba yako alikuwa anamtumikia nani? Sasa wewe ulipozaliwa hapo kwenu, mlikuwa mnamtumikia nani? Kwenye familia yenu, baba zako, mama zako walikuwa wanamtumikia nani? Asilimia kubwa watu wengi wamekuwa wakitumikia miungu, miungu ya kichawi, miungu ya kiganga, makundi mawili haya. Sasa tunaweza tukaona madhara ya kutumikia miungu na kumwacha Mungu. Sababu hata leo kuna watu bado wamo makanisani, wako kwenye dini, anaitwa Petro, anaitwa Mariamu, lakini bado yuko kwa waganga wa kienyeji, yuko anafata madawa. Ukimgusa ana maandiko mazuri sana. Ukisoma Biblia katika Ufunuo inazungumza habari ya ule mti na majani yake ya kuwaponya mataifa. Wanatumia sana wapumbavu neno hili, mimi wanawaita hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba na majani ya mti ule ni ya kufanyaje? Kwa hiyo wajinga ndio wamejifichia hapo ili watetee uovu wao wa kuabudu miungu. Wewe ukikumbuka ni lini uliacha kutumia uganga pamoja na kuwemo kanisani? Nilikaa na mtu kanisani kwa muda fulani, lakini kwaka alikuwa amechimbia chupa ya uganga na kanisani anakuwepo. Wewe lini umeacha kutumia vitu vya uganga au nyumbani kwako? Kwa sababu tunaweza tukawa tunaombea sana, tunamfukuza shetani kwake. Kwa hiyo tunapoona bado kuna namna mapepo yanakufuatilia, hayakuachi mara moja, hayakuachi moja kwa moja. Kuna maswali mengi lazima tujiulize. Labda wewe ni mke wake na shetani. Wazazi wako walimtumikia nani? Na wewe ulimtumikia nani kabla hujamtumikia huyu Yesu? Kabla hujampa Yesu maisha yako, ulikuwa umempa nani maisha yako? Na ulipoamua kuja kwa Yesu, umeamua kabisa kuja moja kwa moja au umekuja kwa sababu ya matatizo yako? Kwa sababu ipo tofauti hiyo pia. Hatuji kwa Yesu kama ambavyo pengine watu wanaenda sehemu fulani, kama mtu anaenda hospitali. Yaani mtu anapoenda hospitali nia yake ni kwa ajili ya kuponywa ule ugonjwa basi, hana shida na hospitali. Sasa hiyo ni tofauti kubwa sana. Ndio nakuuliza.